Uchunguzi katika sakata ya Anglo Leasing unaendelea kupamba moto huku mwanasheria mkuu nchini Profesa Githu Muigai akiipa serikali ya Uswizi stakabadhi muhimu ambazo zitakazohusika katika uchunguzi huo. Mwanahabari Hussein Mohammed anaarifu zaidi kuhusu sakata hii ya Anglo Leasing na namna inavyoendelea kuibua hisia tofauti.
Mapema asubuhi ya leo katika afisi za mwanasheria mkuu, serikali ya Uswizi kupitia balozi wake Jackie Pitteloud ilikadhibiwa stakabadhi zenye maelezo muhimu kuhusu sakata ya Anglo Leasing, na huenda sasa Wakenya wakajua ukweli kuhusu wahusika wengine wakuu wa sakata hiyo. Tume ya maadili na ufisadi EACC nayo pia imetangaza kuwa inakamilisha uchunguzi wake kuhusu sakata hiyo.
They are investigating 5 live files, 5 live cases. Therefore, in the fullness of time, and this morning they have assured me to use the language I have heard from them, they are on the tail end, end of quote.
And we shall continue to cooperate with any partner that requires any information or any assistance in regard to investigations that touch on our country.
A few years ago, a request for legal assistance was introduced to Switzerland by the Republic of Kenya. I think we delivered. Now it's Kenya's turn, and believe me, I'm quite sure that any new request from one of the two sides will be answered properly and swiftly.
Ni hivi majuzi tu ambapo mshukiwa wa sakata Anglo Leasing Deepak Kamani alifika mahakamani kuzuia kupeana kwa stakabadhi hiyo na maelezo kumuhusu kwa serikali ya Uswizi.
There is every intention to get to the bottom of this problem, and we do hope that in the very, very near future, the Kenyan people will see the outcome of these collaborative processes.
Stakabadhi iliyopeanwa leo kwa serikali ya Uswizi zina maelezo kuhusu akaunti za benki za Deepak Kamani pamoja na taarifa muhimu inayohusisha mawaziri wawili wa zamani katika serikali ya Kenya na uchunguzi wa akaunti zao za benki inayodaiwa kutumiwa kupitia mabilioni ya pesa kinyume cha sheria. Ni sakata ambayo imeiweka Kenya katika njia panda, huku mtozo ushuru akigharamika shilingi bilioni 1.4 zilizotumiwa kumlipa mfanyabiashara Anura Pereira kuhusiana na kandarasi mbili za Anglo Leasing. Kulikuwa na jumla ya kandarasi 18. Sio mara ya kwanza kwa serikali ya Kenya kuweza kupata usaidizi kutoka mataifa ughaibuni. Swali ibuka ni je, huu ndo mwamko mpya kwa sakata hii ya Anglo Leasing? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.